Ya Power Dynamos tumemjoin. Alivyocheza leo ametrain siku moja tu na Fiston Mayele, ametrain siku moja tu na wachezaji ambao amewakuta kwenye uwanja wa mazoezi, na ndio ambacho amekionyesha leo. Unaona kuna movement ambazo anajaribu kuzifanya bado mipira ikawa haifiki, unaelewa? Kwa hiyo sasa uwanja mazoezi kutrain pamoja, Mudathiri kuelewa mikimbio ya striker wake, kuweza kutupa mpira, Mayele pia kuelewa pacha inavyochezwa na Musonda, ambacho positive tumekichukua leo, jamaa anajua kupress, ana nguvu ya kushoot, lakini pia hakati tamaa. Uliona leo alivyocheza na Mayele pale na baadaye akaitwa Clement, tuliongeza nguvu yetu ya kupress, tukawa tuna press vizuri muda ambao ungetegemea timu hiyo imeshuka, lakini waliweza kupress vizuri na tukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mimi, kwa Musonda leo, kwa sababu namfuatilia namjua, mimi nimesave maneno na nitamwambia kesho, nitamwambia kaka bado.
Bado.
Ah, mimi nitamwambia kaka bado.
Haya tu.
Musonda mechi yake ya kwanza akiwa Dynamos alicheza, alipiga hat-trick. Sasa leo unajua kwa sababu hajatrain muda hapa na wenzake ndio siku moja, kwa hiyo unampa excuse. Sisi Musonda tunamdai magoli na inshallah atatupatia magoli, mimi nakwambia.
Mnaona kabisa kwamba ana deni kubwa na Young Africa.
Wachezaji wote wa Yanga ambao tumewasajili na ambao wapo wana deni na sisi. Deni letu la kwanza ni kutetea ubingwa wa ligi, deni la pili ni kutetea ubingwa wa kombe la Azam, deni letu la tatu ni kucheza hatua ya fainali ya michuano ya CAF. Lazima hiyo ndio mipango na deni ambayo tumewapa wachezaji wetu. Kwa hiyo wanacheza wakiwa wanajua umesajiliwa Yanga kwa ajili ya kuja kudeliver performance bora ambayo itaisaidia club kutoa mataji.
Kisasi ambacho mlikuwa mkisema wiki nzima, ukaniambia kwamba tunataka tufunge goli 5. Leo kimeishia wapi?
Ni kweli. Kimeishia kwa kushinda goli moja na tumepata point 3. EF nao ni binadamu. Ehe, tumewachokonoa chokonoa wakaonyesha leo hasira zao kwamba nao wamekuja kukamia. Unajua hawa wanauza mchele. Kwa hiyo zile nguvu zao za kubeba viroba wakiamua zitie uwanjani kidogo shughuli inakuwa nzito. Walikamia sana leo, wamecheza kwa energy kubwa. Na sisi kama Young Africans tuna appreciate timu inapokuja Benjamin Mkapa kwenye pitch hii with quality ambayo tuko nayo ikaweza kucompete kwenye intensity ambayo wameionyesha. Kwa hiyo tunawapa pongezi, lakini niwaambie bado hatujamalizana.
Kwa namna unavyotazama
Tukiwakosa kwenye mashindano ya FA tutaomba hata mechi ya kirafiki.
Na EF Bado mna deni nao.
Tutawatafuta bado. Bado. Yaani maana msimu ukiisha huu, ujue nyinyi mtaandikaje? Msimu wa 2022 23 Yanga alifungana na EF.
Waandishi sasa.
Sasa tuweze kufungana na EF. Tutamtafuta tena. Itakuwa sisi tulimfunga EF. Iandikwe hivyo historia. Tuwezi kuandika imefungana.
Kwa mara nyingine tena.
Tutamtafuta mechi ya kirafiki. Tutapanda ndege tutaenda Mbeya kucheza naye. Ajue tu tujamalizana bado. Tunamwombea dua kule kwenye FA asogee sogee mbele, wala tutakutana siku moja.
Hali za wachezaji ambao mpaka sasa hawajarejea kina Aziz Ki na wengineo tu.
Yes. Azizi nafikiri anarejea usiku wa leo. Tulikuwa na changamoto zake kidogo za usafiri. Aucho amepata injury kwenye training. Tunapeleka kwenye vipimo akajue ukubwa wa injury yake. Yannick Bangala nafikiri atarejea kesho.
Bernard Morrison.
Morrison kuna issue zake za kiofisi ambazo zinashughulikiwa ambazo naamini klabu itatoa statement rasmi.